Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhalika tuqa wasna' kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. Walizungumza wakasema ya kwamba khalli dhunub, achana na madhambi, acha madhambi, acha kumuasi Allah. Saghiraha wa kabiraha, acha madhambi sawasawa, madhambi yawe madogo au ni makubwa. Dhalika tuqa, huo ndio uchamungu, hiyo ndiyo sifa ya wachamungu. Akasema wasna kamashin, fanya vile kama yule mtu anayetembea fauqa ardhi shauk, anatembea juu ya ardhi yenye miba, yahdharu ma yara, anachukua tahadhari juu ya yale anayoyaona. Anaona kabisa hii njia ninayopita ina miba, kwa hiyo anatembea kwa tahadhari ya hali ya juu. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhalika tuqa wasna kamashin fawqa ardhi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghira, usije ukadharau dhambi ukasema kwamba hii ni dhambi ndogo. Innal jibala min alhasa, haya majabali yote, hii milima yote tunayoiona, min alhasa, asili yake ilikuwa ni changarawe ndogo tu. Alizungumza akasema ya kwamba la tazalu dhunub tuzilu ni'ama ni'matan ni'matan hatta tasluba ni'ama kullaha, madhambi ambayo tunayafanya sisi wanadamu hayatoacha kutuondolea neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha. Tena akasema ni'matan ni'ma, neema baada ya neema nyingine, mpaka neema zote zinaondoka kupitia madhambi ambayo tunayafanya. Na ndio maana ulama tauhid katika baadhi nusakh wakaelezea na wakayagawa madhambi katika sehemu mbili. Wakasema kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Madhambi makubwa ni yale ambayo mtu inatakikana atubie kwa Allah, kwa mfano shirki na madhambi mengine makubwa. Lakini madhambi madogo huwa yana namna ya kufutwa. Allah anayafuta madhambi madogo madogo kupitia udhu au silatur rahimi, ukaunga undugu, Allah anafuta madhambi na vitu kama hivyo. Sasa haya madhambi madogo, ulama tauhid wakazungumza wakasema ya kwamba haya madhambi madogo baadaye huwa yanakuwa makubwa kwa namna mbili: bil israri alaiha, kwa kudumu na kuyafanya yale madhambi. Ukaona hili si dhambi dogo tu, acha nilifanye, dhambi dogo halina shida, ngoja nilifanye. Sasa linakuwa kubwa kwa kule kudumu kufanya dhambi hilo. Lakini suala la pili, watafakhur biha, na kujifaharisha kutokana na dhambi.